Habari brother J.
Salama, sijui wewe.
Mimi mzima, sijui wewe.
Niambie.
Unajua nini brother J? Mwenzako nina kaswali kadogo nahitaji kuuliza. Kama hutojali, naomba unijibu.
Au sijali, unaweza kaniuliza.
Yaani jana kwa macho yangu mawili nimemshuhudia Hansi akiwa anakusema yani kama mtoto wake kuzaa, tena bila stara yoyote, bila kuhofia umemzidi kiumri, kifikra wala kinini. Hakusema. Ila ulichonishangaza sasa, haukumjibu hata neno moja. Sijui ulikuwa unamaanisha nini.
Wakati mwingine njia ya kuwashinda wajinga ni kuacha na ujinga wao.
Sijakuelewa ujue.
Sikumjibu kwa sababu, kwa maana maneno mkuki hekima ngao.
Wewe bado umeniacha njia panda. Unamaanisha nini? Hebu kwa muwazi.
Na nikuulize swali.
Uliza.
Ikatokea uko chooni unaoga, ghafla akaja chizi akachukua nguo zako. Je, utamkimbiza au utamwacha?
Hapana, siwezi kumkimbiza.
Kwa nini?
Kwa sababu nikimkimbiza yule chizi na mimi nitaonekana chizi tena, mimi nitaonekana chizi zaidi.
Sasa ushaanza kunielewa.
Na vipi kuhusu suala lile la mkewe? Je, kuna ukweli wowote?
Hata akiomba dua kiasi gani haliwezi kunizuru kwa sababu ya dhambi mimi sijashiriki.
Na siku nyingine chukua hatua mapema, usiruhusu mtu akupande kichwani.
Na unamjua mtu mwenye nguvu?
Namfahamu mtu mwenye nguvu, namfahamu haswa.
Yupi mwenye nguvu?
Mtu mwenye nguvu ni yule anayenyanyua vitu vizito, akipigana ashindwi. Huyo ndo mtu mwenye nguvu.
Hapana. Mtu mwenye nguvu ni yule mwenye uwezo wa kudhibiti hasira zake. Huyo ndo mtu mwenye nguvu.
Kumbe
Ni hayo tu au na lingine?
la kwangu ndo hayo. Nimeshauliza, nimejibiwa, sina lingine, mimi nikuache.
Vipi?
Fresh mzima.
Mimi mzima sijui.
Yaani hata sijielewi, akili yangu haipo sawa kifupi.
Unaumwa?
Kuumwa wapi? Kuna mkaka anaitwa BROTHER J, unamfahamu?
BROTHER J ndio nafahamu.
Basi ananiumiza kichwa. Mimi sijamaanisha kwamba ananiumiza kichwa kwa mambo yako mengine. Wala ushaanza kucheka cheka. Kuna siku nilikuwa naosha vyombo nyumbani pale. Sasa akapita kwa bahati mbaya nikamwagia maji machafu. Yaani sasa kila kitu sijapendezewa nacho kabisa.
Ilikuwaje mpaka unamwagia maji koko?
Sasa mtu anaweza kumwagia maji kwa makusudi. Sijakusudia, bahati mbaya nimemwagia.
Lakini simuomba msamaha.
Nimeomba msamaha lakini yaani anaonyesha hajali kitu chochote tu, nimeomba pale msamaha, nimejikomba komba mtoto wa watu. Yaani neno lake hilo moja tu, sio na shida dadangu, nimekusamehe. Sasa mimi sijalizika nayo, sio na shida dadangu, mimi nimekusamehe. Yaani hapa huu mguu nilikuwa nakuja kwako unipeleke nikamwombe msamaha. Nijiridhishe mwenyewe moyoni mwangu, yaani sio na kinyongo chochote na anitoke kilini kwangu.
Yaani BROTHER J yupo wa kawaida, hana hata mambo mengi. Kwa kuwa tukakwambia akakusamehe, basi utambua tu akakusamehe.
Unajua kama sina amani. Yaani hapa nilikuwa nakuja kwako unipeleke niende kumwomba hata msamaha nijiridhishe mwenyewe.
Yaani kwa kuwa amekwambia kwamba wewe amekusamea, yani hana tatizo, hakai na kinyongo. Yaani hana baya tu kiufupi. Mbona mstaarabu?
Basi sawa kama ndio hivyo. Basi mimi niko naomba unisindikize sokoni au unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kwa shangazi.
Sasa tuende sokoni afu tuende wote huko.
Haya poa. Ila tusichelewe.
Ehe, askari mbwa wewe, leo tunakumaliza mchana kweupe. Inafahamika kabisa katika hiki kijiji chote hamna mtu ambaye afahamu kwamba wewe unatumia madhaifu ya watu kuwarubuni kimapenzi.
Hapo hapo. Mwenga mwe. Ache utubuna twenga twasenze we, utubuna twenga twantupu malango, si ndio? Ama kweli mkataa pema pabaya panakuita. Wewe mkataa pema pabaya panakuita. Wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo. Wanakijiji wote hao wanajua juu udhaifu uliofanya kijijini hapa. Na ukuishia hapo. Wewe ndio ambaye uliosababisha kifo cha mwenyekiti. Pamoja na hivyo, hata uondokaji wa mwana wewe ndio unayehusika. Sasa basi, dawa ya moto ni moto, leo utakulipukia.
Sura lake. Sura babu. Kijiji kizima naona mtu mwema, kumbe na wote muuaji mkubwa wewe.
Hakuna.
Nakuchukia.
Yaani bwana wewe kitu ulichokifanya umefanya vitu vya kudabuka tu hapo. Na kama umefanya vitu vya kudabuka na si acha tukudabue. Yaani leo hapa tunakudabua mpaka unadabuka, shuaini mkubwa wewe. Unaletuletea si udojobi.
Yaani shemeji, sikuwahi kuamini kwamba wewe utakuwa mkatili kama hivi au utakuwa na akili kama hizo. Leo ndo nimeamini sasa kwamba wewe shemeji yangu akili zako ziko makalioni. Mpaka ukae chini miguu juu ndo akili zinakuja kichwani. Vinginevyo zitakimbilia miguuni. Wewe wana kijiji.
Yaani wewe unaendelea kumficha. Yaani unamficha shemeji yako kwa mabaya yote aliyofanya hapa kijijini, bado unamficha.
Nana, mimi nishakwambia, nimekwambia mara ngapi kwamba mimi sijui alipokuwepo huyu mtu. Mimi namfichaje mhalifu? Mimi siwezi kumficha mhalifu hapa unavyoona mimi mwenyewe, hata roho yangu hapa, roho yangu tu inanisuta. Hapa nilipo nashangaa, dada yangu sijui kama usalama wake upo hata kwa 30% au 60%. Sijui kama dada yangu yupo salama hapo unavyoona. Alafu mimi namficha. Hivi namfichaje mimi mtu kama huyo?
Hebu acha unafiki. Yaani wewe yaani lazima utajua fika alipokwenda. Wewe kwa sababu ile ni shemeji yako unamficha na usichokijua, mficha maradhi kifo muumbua. Mwangalie kwanza. Sasa wewe si umseme una kijiji tujue sehemu alipo tumfanyie kazi huyo.
Nana, mimi nakwapia kwa Mwenyezi Mungu kabisa, wallahi mimi sijui alipo. Na ningejua alipo, wana kijiji wote wangejua, kila mmoja angejua. Yaani wote mngejua, yani mngejua kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe hapa ninavyoniona, sawa ni shemeji yangu kweli, lakini siwezi kumficha kwa sababu najua mabaya na mabovu yote aliyoyafanya nayajua. Namfichaje mtu kama huyo sasa?
Hey, kama kweli vile unavyoongea. Hivi wewe hujui Hans mabalaa aliyofanya hapa kijijini? Eh? Alikuwa na warubuni wasichana kimapenzi. Eh? Mambo kibao kayafanya. Wewe bado unamficha.
Jamani, tukae tutafakari. Mambo ya kwanza kulumbana lumbana haya ni hatari kwa maisha yetu.
Na uso wako unaonesha fika kwamba wewe unamjua sehemu alipo, ila unaendelea kumficha. Sema ika mambo hadharani, eh?
Na mwenyekiti naye sikamua huyo huyo.
Ndio, yote nayajua. Sio kama siyajui, yote nayajua.
Jamani mimi na wazo.
Wazo gani tena hilo?
Twendeni kwanza kwa BROTHER J.
At least wewe kidogo mwe kitu cha maana. Bora kidogo mnaonekana kuwa na roho ya huruma kidogo. Kaongea pointi. Mnaonaje twende sasa hivi? Tusichelewe.
Kweli rafiki yangu hapo umeongea pointi. Nilijisahau tu. Alafu tukienda kwa BROTHER J, majibu hayo maswali yote tutayapata.
Okay, tusubiri nini? Tunokeni.
Bora twende. Kwa kweli.
Ah, vipi?
Kindami.
Vipi?
Poa, naona upo.
Ah, nipo. Naona umepoa kijijini hapa. Za kupoteana maana kimya kijijini, nikitokea hapa sikuoni, nikienda huku na wakuta wengine. Umepoa, umepoa sehemu gani?
Nipo hapa hapa.
Eh?
Nimetulia tu, sina mbambamba.
Kabisa.
Kabisa, yani sitaki tabu.
Ah, kweli. Na imekuwa vizuri hapa mimi na wewe kuonana. Mimi nahisi kwa kile nilichokuwepo nacho kama wanakijiji wote nilishawaambia. Uliyebaki ni wewe, na kama si wewe basi kuna mwingine atakuwa wa reserve ambaye sijamwambia. Lakini nahisi ni muhimu hata wewe ujumbe huu ukakufikia.
Ila mimi kuna sehemu naenda na wahi na haraka sana.
Aje? Haukuwa na hamu labda kuonana na mtu kama Kindami, handsome boy?
Sawa, sawa, handsome boy, Kindami, lakini sasa mimi huko nakoenda ni muhimu. Ansi ameniita.
Yabo kipatike mtela eh?
Ameniita Ansi kule bondeni. Ananiambia kuna jambo muhimu anaenda kuniambia. Kwa hiyo lazima niende kwa sababu sijui jambo gani.
Enga mwe. Ah, mwe mao lilango libi mkulia. Yaani wewe akili zako zote zipo kwenye kula. Yaani lile tumbo lile ndo limekudanganya eh? Umejua labda kule kashabeba miogo, kashabeba labda miwa, kashabeba nini, si ndio? Yaani wewe na ngumwe nyai, samkiogo sako samnonge sako. Hansi. Kwa lile tumbo lake ndo amekudanganya yeye kuwa kula na vyakula, si ndio?
Sio hivyo.
Eh?
Sio kama kuna vyakula ila ni jambo muhimu. Kwa hiyo siwezi jua, inabidi niwahi.
Hapa. Ama kweli jambo sio lijua ni sawa na usiku wa giza.
Kwa nini unasema hivyo?
Kuna kitu wenda ukijui. Ah, lakini nisizunguke sana, nisitoke nje ya mada. Wewe mwenyewe unafahamu wazi kuwa mimi Hansi ni rafiki yangu. Hii miezi mitatu, hii miezi miwili, mingapi mingapi, ushakuniona mimi na Hansi labda sehemu.
Hapana.
Labda tumebalizi, labda tumefanya wote matenda, labda tumefanya ugaigai wetu la kwenda kulobaloba kule bondeni, ushakuniona.
Hapana.
Siku hizi sionekani Nyamaruba, sionekani Bwata, sionekani Kitandai, sionekani Nyamaboma, sionekani Mfuakanzu wala Kifuru.
Hapana.
Nipo zangu tu nyumbani, nikitoka mimi nimeenda kulima nimerudi nyumbani, nikitoka nimeenda kulima nikirudi nyumbani. Nimepoa yani hapa kijijini. Sina habari na Hansi wala nani. Sasa wewe kinachokudanganya wewe chakula. Naona hapo kiabo kipati kentelo, ushaambua chakula nini, yani mama yani mwepesi, yani unaona bora uende tu kwa Hansi, ushamuona mtu wa maana wewe. Sasa sikiza nikuelekeze kitu kimoja.
Sio hivyo.
Achana na huyo Hansi, twende huko. Ah, twende nikakwambie. Na mengi yamenijaa hapa. Tena inshu pambe, ini pambe na mie. Maana kula kwangu tafadhali nipigie. Twende. Nini sasa hakuna haja kujilumaluma hapo bwana wewe kama mtu unatongozwa kwa mara ya kwanza. Twende bwana.
Haya bwana. Da, sema da. Aya, twende.
Unachokitafuta utakipata. Twende. Imekuwa jambo zuri hapa kuonana. Imekuwa jambo zuri kwa sababu habari zenu kwanza kiujumla.
Fresh.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mambo zenu.
Poa.
Sawa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naona mmepoa hapa kijijini, si ndio? Uobaoba mwingi. Sasa sikilizeni sasa niwaambie kitu kimoja. Imekuwa muheri au bahati kuonana mimi na nyinyi hapa au sisi na nyinyi hapa. Na sasa sijui niongee kitu gani kwa sababu wanaweza wakaniita kiobelele au wanaweza wakaniita kibobolonkalanga au wanihitaji.
Hivyo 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 hivyo.
Nenga nitangie kwako mwemao mwe.
We. Rafiki yangu na maneno mengi, basi ongea, unajua sisi tunawahi huko.
Aya, inaonekana kahawa, si ndio? Basi sikiliza nikuelekeze kitu.
Tena kweli tunawahi kweli kweli kwa sababu hapa unapoona sisi ndio kabla za Jay.
Basi. Brother J.
Ndio.
Linalo munalozungumza lina akili na lina tija. Mimi hapa kijijini nimepewa dhamana. Tena nimepewa dhamana na si nyingine ya kuwakusanya wanakijiji wote na kuwaambia wanakijiji wote tuwe kitu kimoja, tuungane, maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Bwana, tukusanyane hapa wanakijiji wote, twende kwa huyo Brother J.
Kabisa.
Na huko mnapomfuata huko Brother J huko nyumbani kwake, sema mnaenda nyumbani kwake, sijui nini huko nyumbani kwake. Hayupo. Brother J alipo napajua mimi.
Lakini aya sawa. Lakini wote ndio tutaenda kwa Brother J. Lakini mimi ningeomba nyinyi mtangulie kwanza, mwende kwa Brother J kwa sababu mimi nina issue fulani moja hivi, yani nina dharura. Kwa hiyo Kindami ungenigia namba zako za simu ili baadaye nikishatoka kwenye dharura yangu nikupigie.
Kwa hiyo hilo issue yako ni muhimu kuliko hili, si ndio?
Hapana, hii ni dharura.
Ah, unatuona sisi hatuna akili, si ndio?
Hapana, hii ni dharura tena ni dharura muhimu sana. Japo sio, yaani ni muhimu kuliko hata hili kwa sababu hii ni muhimu sana.
Bwana uwai bwana.
Kwa hiyo Kindami ungenigia namba zako za simu ili baadaye nikishatoka kwenye dharura yangu nikupigie, niwajuze, niwaulize mko wapi ili nifike mapema. Sawa.
Wewe andika hapo. 07 10 20 32 89. Umeona namba zangu ilivyokuwa simple hizo eh? Bwana unicheki bwana. Maana mimi kawaida simu yangu bwana inazima zima, mara inawaka mara inazima sometimes, na ukiona bwana ipatikani upige tena.
Sawa.
Alafu kitu kingine, leo hiyo mara ya kwanza na ya mwisho. Ni mara kadhaa nishakukabidhi namba ile, leo mara ya tatu inakupa namba zangu bwana, bado tabu tu. Unitafuta unitafuti na kila kitu. Sasa mchezo wako kufuta namba uwe mwisho.
Poa basi.
Hizo namba nazokupa hizo ndo mara ya mwisho, mimi sitokupa tena namba zangu.
Poa, nimekuelewa basi.
Wacha mizinguo, usisahau kutafuta.
Yaani leo ukisimama nchale ukiinuka nchale. Tondokeni jamani. Haina haja kukaa.
Twendeni, twendeni.